Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Mwenyezi Mungu atuahidi ya kwamba mwenye kusubiri mitihani hapa duniani malipo yake hayana kipimo siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atatulipa kikamilifu na malipo yenyewe ambayo kwamba hatukuyatarajia, lakini mpaka tuwe na subra katika mitihani yetu. Moja katika mitihani ya hapa duniani ni maradhi, kuwa mgonjwa. Ni lazima ujikubali kwanza, ndio subra. Subra ya magonjwa ni kujikubali. Baada ya kuwa wewe ushaambiwa ni mgonjwa, basi jikubali kwanza. Kule kujikubali tosha ni subra. Kisha kinachofuata ni uridhike na qadha Allah. Baada ya kuwa wewe ni mgonjwa, sasa ridhika na yale maamuzi Mwenyezi Mungu amekujalia ambayo kwamba ni yale magonjwa. Kuna maradhi ambayo kwamba yanaotupata yakawa ni maradhi ya maisha kama diabeti, kama makansa na mengineyo. Lazima tuwe na subra, ujisubirishe katika ile period ambayo kwamba utakuwa mgonjwa mpaka utakapokutana na Mwenyezi Mungu. Na maradhi mengine ni ya seasoning, yanakuja siku mbili tatu, siku nne, wiki, mwezi, yanamalizika. Lakini silaha ya mitihani duniani ni subra, na moja katika mitihani ya kidunia ni maradhi. Kwa hiyo, na moja katika subra ni kufuata maagizo ya daktari, hili usifanye, hili usifanye. Hiyo subra hapo inapopatikana, Mwenyezi Mungu asema subiri na ukubali kadari yake, atakulipa malipo ambayo kwamba hayana kipimo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.